Okay. Pia vile vile nataka nichukue fursa hii kwa masuala ambayo ndugu seneta ameguzia, na ni masuala mazito ambayo yanahusiana na uongozi wa kaunti ya Nairobi, ambao kwa kila mmoja, hata ninyi wanahabari mwajua vizuri sana kwamba Nairobi imeoza na imeoza kufika kwa kichwa. Sababu hii, na hakuna mapendeleo, hatupembelezi mtu yoyote hapa, na shutuma hizi zote tunataka kuzipeleka kwa mlango ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, kwa sababu vile tunayofanya hivi, nataka nidhaathirishe wanahabari na wenzangu kwamba saizi kuna wale ambao wamenunuliwa, wanaitwa mabloggers. Kwa hivyo utaona matusi mengi na sisi tumeyazoea, na tunataka kuambia tuko tayari. Na wakati huu nashukuru kwamba ndugu zangu wote, ndugu yangu kutoka Lang'ata, ndugu yangu kutoka Westlands, Makadara na constituencies zote, tumesema kwamba hatuwezi kaa kana kwamba sisi sio viongozi. Lakini nataka niseme masuala yale mheshimiwa seneta ameyasema ni masuala mazito ambayo gavana wa Nairobi awachane na vitu vinaitwa vipindilee, kwamba anapigana na macartels. Hakuna kama macartels zipo, extortion pia iwachwe, kwa sababu kuna extortion nyingi kwa sababu ya ile uoga unawekwa kwa watu. Kwa hivyo tumesema kwamba kama kwangu Dagoretti North kuna masuala muhimu ambayo mheshimiwa Kidero ambaye aliyekuwepo aliwacha njiani mpaka leo hii hajafanyika, na pesa zipo hapa county. Unajua wakati mwingine ni uchungu sana kuongozwa na watu ambao pia kufikiria ni ngumu. Watu wanaogopa kufikiria. Nataka niwaambie kwamba lazima tukubali kufikiria ndiposa tusaidie mji huu wa Nairobi. Huu mji ni wetu wote, na nataka nimwombe gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kwamba unajua ungurumapo hapa baharini, kumbuka kwamba wengine wapo. Hii mji ni yetu yote na lazima tuijenge vilivyo. Kwa hivyo shida iliyopo ya wafanyakazi, shida iliyopo ya kutookotwa taka ni shida ambayo hatuwezi kaa tukiangalia. Mi pia nataka kwamba Mungu akipenda kwamba nipate tamu yangu ya tatu kama mbunge ama niende juu, kila mmoja hapa, kwa sababu ya service delivery kwa wananchi wetu. Hii ndio mara ya kwanza unatuona. Mara ya pili, kila mbunge hapa na seneta ako na wafuasi wa kutosha kwamba tutafanya jiji hili lijue kwamba kuna uongozi mbadala kama uongozi wako umeshindwa kufanya kazi. Na unajua wakati mwingine sisi tukisema tunasema hatuogopi. Nataka tukwambie ndugu yangu gavana kwamba lazima mambo katika City Hall yakuwe sawa. Ndugu zetu waheshimiwa MCA, tunataka tuwaombe kwamba lazima muweke mheshimiwa gavana katika mizani kuhakikisha kwamba amefanyia wananchi kazi. Kwa hivyo swala muhimu nataka niulize kwamba wana Nairobi, msife moyo. Msife moyo, tuko tayari, jiji hili tutaliboresha kwa vyovyote vile. Na najua kwamba kuna wale wengine hamuoni hapa, wenzetu wabunge wengine wameomba wako kwa shughuli zingine, lakini kuna wale pia wako kwa mfuko wa gavana. Nataka kwamba siku nyingine tutakapoita mkutano ya Nairobi, usipomuona jua kwamba huyo mtu, wewe mwananchi wa Nairobi, jua kwamba huyo mtu yuko katika mfuko wa gavana. Sisi zote tumekubaliana kwamba pesa hii tungeifanya na hatuwezi ogopa mtu yoyote. Tunasema kwamba lazima tuogope mwananchi wa kawaida ambaye ametupa mandate ya kuongoza. Kwa hivyo mnataka niachie hapo niseme kwamba hata ninyi wanahabari mnaishi mji huu, tafadhali. Nashukuru kwa wale.